Naam, mtazamaji, karibu katika Jahala sehemu ya kwanza. Kama nilivyokuahidi, katika Jahala sehemu ya kwanza tutazungumzia masuala ya ozone layer. Tukumbuke leo ni siku ya utunzaji wa ozone layer au tabaka la ozone au tabaka tete, kwa wale wana Kiswahili fasaha wanapenda kuita hivyo tabaka tete. Naye hapa Abdalla Mikulu, yeye ni afisa miradi kutoka The Green Icon. Mara kadhaa nimekuwa nikifanya kipindi na The Green Icon. Sasa Mr. Tajiel Urio tunafahamiana vizuri kwenye masuala ya mazingira, tukiwa tuna muharika hapa kwa ajili ya kujadili masuala kadha kadha yanayohusiana na mazingira. Lakini leo ninaye Abdalla Mikulu, tutazungumzia siku hii ya utunzaji wa tabaka tete au tabaka la ozone. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tukizungumzia kabla ya kupata maana halisi ya tabaka tete, kauli mbiu ya siku hii ya leo ni nini?
Ndio. Na kwa taarifa ndugu mtazamaji, na kwamba kauli mbiu siku hii ya leo ni kwamba inazungumzia tabaka tete na tabia nchi itaweza kuhifadhiwa pale ambapo dunia itakuwa kama sehemu moja, kwamba watu wawe na lengo moja katika kushughulikia na hifadhi, kwa maana ya kwa lugha zile za kigeni wanasema ozone and climate restored by World United.
Yeah. Na tukizungumzia tabaka la ozone, inawezekana wengine walipata kufahamu hiki kitu walipokuwa shuleni enzi hizo, muda mrefu watu wamesahau, lakini kuna wananchi wengine ambao hawakupata fursa ya kupata elimu na kujua kwamba ozone layer ni nini au tabaka la ozone ni nini. Tukizungumzia tabaka la ozone, hii inamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri, nadhani litakuwa na faida pia kwa mlaji sasa hivi anaangalia hiki kipindi.
Yeah.
Tunapozungumzia ili tabaka la ozoni kijiografia na kwa lugha rahisi ambayo mtazamaji ataelewa ni kwamba hii ni tabaka ambalo lipo sehemu ya nje ya juu ya dunia ambalo lenyewe linajihusisha zaidi na suala la kuzuia zile tunaita miale ya jua ambayo inatoka kwenye jua kufika duniani na ili mwanadamu asiweze kuathirika. Na nazungumzia kwamba inazuia ile miale kwa 97% hadi 99% kwenye kufika hapa duniani.
Tumeona kauli mbiu inahusianisha muunganiko wa vitu, muunganiko wa masuala mengine ambayo yamehusianisha moja kwa moja na tabaka la ozone.
Ndio.
Inamaanisha nini hasa?
Na ndio maana wameliweka hivyo, kwa maana kwamba wameweka muunganiko wa ozoni na mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana kwamba tunazungumzia, tunaangalia zile sababishi ambazo zinasababisha ozone layer kuharibika pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kutokea.
Yeah.
Kwa kifupi na kwa kirefu zaidi ni kwamba sababu kubwa ni shughuli za kibinadamu ambazo mwanadamu katika kuhakikisha anapata maendeleo endelevu, kuna shughuli anazifanya. Sasa kwenye shughuli hizi zikiwemo shughuli za viwanda na shughuli mbalimbali za vilimo ambavyo zenyewe zinapelekea kuzalisha kama vile hewa ukaa ambayo tunaita greenhouse gases ambazo zenyewe zinachagizwa zaidi tunasema na chlorofluorocarbon au hydrochlorofluorocarbon ambazo ni shughuli za viwandani, lakini pia kuna vitu ambavyo vinatumika kama majumbani ikiwemo majokofu, lakini pia ikiwemo mafriji ambayo mwanadamu katika kuyatumia ndipo anazalisha hizo gesi ambazo zinapelekea kuathirika kwa hizo ozone layer.
Tunazungumzia shughuli za binadamu na athari zaidi ya ozone layer. Kitu gani hasa kinatokea baada ya ozone layer kuharibika?
Sasa hapo tunazungumzia, tunaenda kwenye madhara zaidi.
Yeah.
Sasa kwenye shughuli zinazofanyika kwamba ozone layer inapoharibika, kwamba madhara tunayoyapata yapo namna nyingi.
Yeah.
Kuna madhara anayoathirika mwanadamu, tunazungumzia magonjwa. Sasa hapa tuna magonjwa kama vile ya kansa ya ngozi ambayo mwanadamu anaweza akapata, ambayo mara nyingi inamwathiri zaidi aidha watoto au wale wenzetu wenye matatizo ya ngozi, albinism.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna swala la mtoto wa jicho ambao pia nayo ni sehemu ya madhara ya hiyo kwa mwanadamu ambayo tunazungumzia ni magonjwa sana ozone layer.
Yeah.
Lakini pia kuna madhara ambayo yanaathiri tunaita bioanuwai, kwamba biodiversity zinaathirika.
Yeah.
Sasa hizi zipo zile za nchi kavu, lakini pia zile za sehemu za baharini ambazo zinaathirika sana.
Yeah.
Sasa Joto linapokuwa linazidi au ile miale ambayo tunaita ni midogo sana ambayo ni ngumu kuonekana kwa macho yako inapokuwa inazidi inaweza ikaathiri pia sehemu ya viumbe ambavyo vipo baharini.
Yeah.
Sasa kuathirika huku kwa viumbe ambavyo vipo baharini inaleta changamoto kubwa moja. Kwa mfano tunazungumzia wale planktons ambao wanaita ni viumbe vidogo vidogo ambavyo vimegawanyika sehemu ya miti na sehemu ya mimea, ambao kwa kiasi kikubwa ndio inasaidia sehemu ya uzalishaji wa samaki mule baharini.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kuathirika zile sehemu za vile viumbe vidogo vidogo vya baharini vinapelekea tabu kupatikanaji wa chakula kwa wale samaki wakubwa.
Yeah.
Kwa kitendo cha upatikanaji kupungua kwa chakula cha samaki inapelekea pia sisi pia huku kama binadamu tunatumia wale samaki kama wana protini ya kutosha, na sisi pia tuweze kupata madhara yake, kwa maana upungufu wa wale samaki.
Mm. Mm. Yeah. Na nyinyi sasa kama wadau wa mazingira kutoka Green Icon, nini wajibu wenu hasa katika kuhamasisha watu juu ya masuala haya matumizi, kwa sababu inasemekana kwamba matumizi ya shughuli za binadamu ndizo zinasababisha sana, zinaleta athari sana kuathirika kwa ozone layer, ambapo inaleta matokeo hasi mengi kama ulivyoweza kuzungumza, magonjwa na nini. Nyinyi nini wajibu wenu hasa katika kipindi kama hiki au siku kama hii ya leo?
Yeah, asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Sisi kama wadau wa mazingira na shirika letu la The Green Icon pamoja na wadau wengine, sisi jukumu la kwanza ambalo tunalifanya ndo kama inayotokea hapa sasa hivi, kwa maana kuhabarisha umma kwamba kuelewa siku kama hii ipo, na sisi kama wadau na taifa na wadau wengine wanapaswa kulichukulia swala hili kama sehemu ya mkakati sahihi, na maana kuweka katika sera, kuweka katika taratibu mbalimbali ambazo nchi na mipango ambayo inaitekeleza kwamba ione inawezaje kufikia. Sasa sisi tunahabarisha, lakini pia tunashiriki katika kuona namna gani sasa na sisi kama sehemu ya wadau tunaweza tukawaambia Watanzania, tunaweza tukawaambia Waafrika, tunaweza tukaiambia dunia kwamba ozone layer au tabaka tete ambayo tumezoeleka kwa lugha nyepesi ambayo mtangazaji aelewe kwamba anapaswa kuchukua njia sahihi ili mradi basi kizazi cha baadaye kisije kikaathirika zaidi, kwa maana tunabidi tuitunze dunia kwamba sisi tuitumie, lakini pia kizazi kijacho na chenyewe kione matunda ambayo sisi tumeyaweka, sio kione madhara.
Watu wamekuwa wakigusia sana shughuli za binadamu ndizo zinaleta athari, lakini pia hata kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatumia binadamu kama matumizi ya gesi, matumizi ya AC, watu wanagusia mafriji. Mtu anaweza akajiuliza hivi inakuwaje mpaka mafriji, masuala ya AC yanahusika kwenye kuathiri ozone layer au tabaka tete.
Okay.
Kwa nyinyi hii ikoje? Ni kivipi inaweza ikaathiri masuala haya wakati ni vitu ambavyo binadamu anatakiwa vitumie kuendesha maisha yake?
Asante sana. Asante. Swala ni kwamba changamoto inakuja sio kuvitumia, unavitumiaje na hivi vitu ni vya namna gani? Ndio hapo changamoto inakuja. Kwa maana utaona kwamba baadhi ya vitu ambavyo vitaja ndugu mtangazaji ni vya, unakuta vinakuja ni vya mitumba ambavyo havijahakikiwa ubora wake.
Yeah. Yeah.
Sasa umezungumzia kama majokofu hapo, umezungumzia viyoyozi.
Yeah.
Sasa hivi mara nyingi kwenye nchi zinazoendelea vimekuja vitu ambavyo tayari ni mitumba vishatumika. Sasa namna gani ya uhakika hivi vitu kwamba vitaathiri vipi na maana itazalishwa gesi kiasi gani imekuwa haipo.
Yeah.
Sasa kama haipo, na maana hakuna pia ile tathmini kusema kwamba hiki kitaathiri, kitazalisha gesi labda ya hii chlorofluorocarbon ya ukubwa huu kwa muda huu.
Yeah.
Na ndio changamoto inakuja. Sasa namna gani inaathiri hivi vitu? Sasa ni sehemu nyingine ambayo tunazungumzia kwamba hii chlorofluorocarbon umekuta kwamba ni muunganiko hapo wa hizo gesi ambazo wanadamu wanazitumia, kwamba ni chlorine hizo, umezungumzia fluorine na umezungumzia carbon ambazo zimetumika katika shughuli za kawaida viwandani na matumizi mengine ya kuendeshea mitambo mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kitendo cha kutumia hizi gesi kwenye matumizi mbalimbali yakizidi, kwamba utaona hiyo, kwa mfano hiyo chlorine itakapokuwa imeguswa na miale ile ya jua moja kwa moja, kwamba inagawanyika gawanyika. Sasa kugawanyika kule kwa chlorine itapelekea sasa sehemu ya juu ya anga ambayo tunaita ile ozone imeundwa na vijipande vidogo vidogo vya vile vya ozone ambayo ni oxygen. Sasa vikiunganika na chlorine vitaunda chloride oxide. Sasa kitendo cha kuunganika kule tayari inaiathiri ile ozone zile oxide zake ambazo zimeunda kwa pamoja. Sasa baadaye ndio inaweza kapelekea yale matundu madogo madogo na ile ozone layer ikawa imeharibika.
Sasa mnashauri nini hasa nyinyi kama wadau wa mazingira? Nini wito wenu kwa siku hii ya leo kwa wananchi?
Sisi kama wadau wa mazingira siku ya leo kwa wananchi ni kwamba kwanza inabidi watu watambue kwamba watambue ili suala la changamoto za kimazingira ambazo zipo ambayo inapelekea hiyo kuharibika kwa hiyo tabaka tete ambayo ni ozone layer. Wakishatambua inabidi wachukue hatua kwamba katika hatua ambazo wanaweza kuzichukua, cha kwanza ni kushiriki kwa pamoja, kwa maana siku kama hii ya leo katika kuhakikisha kwa mfano kama vile viumbe ambavyo vinaishi baharini, tumezungumzia ile bayoanuai ya baharini ambayo inachagizwa na kati ya malengo yale 17 ya dunia, lengo namba 14 ambayo inazungumzia viumbe vinavyoishi mle baharini kwamba vinabidi vilindwe, kwa maana usafi wa bahari unahitajika pia kipaumbele. Ina maana tukishafanya usafi wa bahari, lakini tuhakikishe shughuli za baharini ambazo zinatumika pia katika shughuli za maendeleo ziwe za uendelevu zaidi. Tunapotumia zile rasilimali tuweze pia kuangalia kwa kizazi kijacho na chenye kitafaidika vipi.
Mimi ni kushukuru, labda kama una la kumalizia kabla hatujahitimisha sehemu yetu ya kipindi, labda kama una la kumalizia.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. La kumalizia ni kwamba leo ndio siku hii ya maadhimisho ya tabaka tete duniani ambayo ni ozone layer. Na sisi kama wananchi tukutane kwenye sehemu ambazo labda za ufukwe tukasafishe kwa pamoja. Sisi tutakuwepo huko na wadau wengine ambao tunashirikiana nao, na sio tu iishie hivi siku kama ya leo, bali iende mbali zaidi, kwa maana tuangalie na kizazi kijacho pia kitakuja kunufaika vipi kwa shughuli zote jumuishi, kwa sababu hakuna shughuli moja ambayo inaathiri kitu kingine. Shughuli zote kwa pamoja zinaathiri vitu vyote. Kwa hiyo hata yale malengo ya dunia 17 ndio maana unakuta yote kati ya 16, lakini la mwisho likawa ushirikishaji wa pamoja. Tunazungumzia ile partnership, kwa maana hakuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikafikia maendeleo. Lazima tuwe pamoja, tuhakikishe tunatekeleza masuala kwa pamoja.